Hongera bana kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Unafanya poa.
Mungu ni mwema.
Imagine.
Imagine yani kama pisi za kaskazini zinaona kwamba kweli moto zimelia. Ah, it's good to me.
Wewe ni nani?
Si ndio? Niambie.
Msafi, yani kwa nini Msafi?
Kwa sababu I'm always looking good. I felt too blessed. Then nilianza kuitwa. Unajua mimi jina la Msafi, Rich Msafi nimepewa yani, sikuanza kujiita.
Na nani?
Nimepewa nilivyokuwa shule primary, nilikuwa darasa la 3.
Acha basi.
Tena by the way limepitia transformation nyingi. Mara kwanza ilikuwa kwa sababu at that time alikuwa kwenye peak alikuwa Sharo Millionaire. Kwa hiyo nilikuwa naitwa Dogo Sharo.
Acha basi.
Ehe, kwa hiyo nilikuwa naitwa Dogo Sharo sasa baadaye ikaja transformation nyingine kwamba yule dogo msafi msafi, kwa sababu mimi shuleni kwetu kulikuwa kuna kina Rich wanne. That's why nasemaga Rich ni wengi ila msafi ni mmoja, kwa sababu mimi shuleni kwetu kulikuwa kuna kina Rich wanne. Mwingine alikuwa darasa la 7, mwingine la 5, mwingine darasa la 4. Mimi ndo nilikuwa Rich ambaye ndo kadogo sasa, niko la 3 la pili hapa. Kwa hiyo ili unipate mimi inabidi useme kale kalichi kale kasafi kasafi kale kadogo kale ndo unanipata mie. Kwa hiyo ndo nikawa nakuwa hivyo, nani dogo Rich Sharo, Rich Sharo, nani yule Rich msafi msafi. Kwa hiyo inakuja hiyo. Baadaye mimi nimekuja kulikubali hilo jina niko form 1. Ndo nikasema anyway, kwa sababu ndo nafungua Facebook yangu kwa mara ya kwanza nafungua Facebook. Ilikuwa niko form 1. Nikawa sasa nijiite nani? Ndo nikaandika tu, basi ngoja niandike Rich Msafi, ndo nikaandika Rich Msafi. Hadi leo.
Shule gani hiyo?
Ilikuwa St Michael.
Okay. Sasa kwa hiyo kumbe kudrip ulianza zamani bana.
Way back, kwa sababu pia kilichonisaidia nadhani wazazi, kwa sababu mimi nilikuwa walikuwa wananiita hivyo kwa sababu nilikuwa mimi karibia kila siku nilikuwa navaa shati la shule safi. Unajua utotoni nguo zinachafuka sana. Kwa mimi nilikuwa wazazi wangu wamenisaidia kwamba karibia kila siku ninavyoenda shule shati safi, afu nilikuwa naibaga perfume zile za kupaka zile. Sasa unajua ukiwa mtoto ile harufu usikii. Kwa hiyo nilikuwa napaka yani kama vita, nikipita naweza kusema limepita jini. Kwa sababu kaza yule dogo Rich msafi, dogo msafi msafi yule ananukia nukia hivi. Kwa hiyo ndo ikaaga hivyo. Kwa sasa baadaye sasa nimekuwa mkubwa ndio nikaanza kulipa madeni ya lile jina kwamba sasa hivi sasa inabidi mimi ndo najitengeneza niwe msafi. Kipindi kile nilikuwa nawezeshwa. Kwa hiyo inabidi niendelee kuishi kwenye maisha ya jina hivyo.
Ya jina. Okay.
Si ndio?
Sasa mimi nilisikia za chini chini kwamba kwa sababu labda ulikuwa unapenda Wasafi sijui nini zikawa ndo ukajiita hivyo. Nilivyosikia.
Hapana. Sasa mimi niko form ngapi?
Kumbe hiyo uhusiano.
Mimi niko form 1 ndo naanza kujiita Rich Msafi. Mimi form 1 nilikuwa 2012 I guess. Kama sio 2013, 12, 13 ndo niko form 1. Afu Wasafi, ukiangalia Wasafi ilikuwa winji winji Wasafi, I guess ilikuwa 2015 sijui.
Na sita.
Kwa hiyo that time, kwa sababu Wasafi imeanza ku build ile empire ya Wasafi kabisa. Rais Magufuli ndio yuko madarakani, ndo anaanza kumwachia Harmonize na ni nani. That was 2015 16.
Na sita.
Mimi back in the days naitwa hilo jina. So haihusiani kabisa. Na nakwambia transformation inaweza kwa Sharo Millionaire. Sharo Millionaire ndo alifanikiwa kutengeneza matozi wengi. Yaani ukionekana wewe bisho bisho, unang'ang'aa, msafi msafi, unaonekana wewe Sharo. Imagine hata ukiwa msafi msafi unakuwa sijui unanielewa.
Sharo.
Kwa hiyo Sharo Millionaire mimi ndo ameni inspire big time. Yaani Sharo Millionaire ndo ametengeneza transformation ya Rich Msafi kwa sababu ya the way ambavyo alikuwa anaonekana Mnyamwezi, tozi, anavonata, anavyojipenda, anavyojipukuta ukimchafua kidogo.
Okay.
So yeye ndo amebuild hii kitu ambayo iko hadi saa hii.
Okay.
For sure.
Za chini ya carpet bana, nasikia ulikula hadi mkataba pale Wasafi. Ikawaje?
Hiki kikao kilikuwa kinahusiana na hicho pia?
Hapana.
Mbona
Yaani hiyo tofauti yani, lakini zilizopo za chini ya kapeti kwamba jamaa alikula mpaka mkataba sijui ilikuwaje, yani kwenye hizo kwamba unaenda kuchukua kiti cha Lil Ommy sijui nini.
Hapana. Tambwe is my brother. Unajua Tambwe unajua ndo ameset standard za interview Bongo. Yaani ukimwangalia Lil Ommy ndo alileta wakati anakuja yeye alifanya wengi ambao walikuwa wanafanya kile wanachokifanya yeye waonekane kwamba inabidi wawe wanajiongeza, wawe wanaingia deep. Kwa sababu yeye alikuwa anakuja anaanza kuambia bwana, ngoma yako dakika ya 3 sekunde ya 8 sijui ulifanya hivi 2000 na ngapi ulipostigiki. Yaani yeye ndo alikuwa anachimba hivyo. Kwa hiyo ni moja ya mabrother ambao wameshape industry ya presenting, wameshape industry kwenye upande wa interviews, kwamba ametengeneza mindset kwamba ukiwa unakuja kwenye interview lazima uwaze utakuja kuulizwa. Kwa sababu zamani watu wasanii walikuwa wanakuja kwenye interview wanakuja kutambulisha wimbo tu, haogopi wala nini. Sasa hivi anawaza, alikuwa kipindi chake alikuwa anawaza bwana, ukienda kwa Tambwe pale itakuwa hivi. Kwa Sidhani kama kiti chake mimi nilikuwa natakiwa kwenda kukichukua pale kwa sababu amebuild empire. By the way, shout out to them. Mimi binafsi yangu
Ah, hujanijibu swali. Yaani issue ni kwamba si umeona sasa hivi pale yuko OG. Yaani kwamba pale alitakiwa uwe wewe.
hapana, si yuko OG.
Ah, na unasikia ni sijui ilikuwa yani si utuambie bana ilikuwa hivi na hivi na hivi nasikia. Yaani
Mwenyewe nilikuwa nasikia hivyo hivyo.
acha basi.
Walai tena. Yaani
Comment za waja naona msafi msafi.
sasa mimi sija doubt kwa sababu unajua mimi nikijiangalia I guess ni kwenye sehemu zao mingi ambazo watu wananionaga wanazoziangalia maybe wananiona mimi kwa sababu sio hao tu jamaa. Karibia mimi media nyingi sana kunaga na story Rich Msafi ana sign wapi? Rich Msafi ana sign wapi? Nikanaangaliaga mwenyewe inakuwa surprise kwa sababu ndo malupulupu ya ustar, ndo malupulupu ya kazi nzito ambayo tunaifanya, tunaihangaikia kufanya research every day. Kwa mimi nikionaga hivyo sishangai. Najiona kama nima kwamba ni kila timu inahitaji kuwa na mchezaji bora kama mimi. Kwa najisikia niko proud, lakini sio wao tu, ni wana wengi. Na kimsingi sidhani kama kuna media ambayo haihitaji kuwa na Rich Msafi for now kwenye hii nchi. Kwa sababu nadhani kwa sasa hivi mimi ni mnyama sana.
Acha basi.
Yani kwa sasa hivi mimi ni mnyama sana. Kila media inahitaji kuwa na Rich Msafi. Nilisema juzi kwamba nikiangalia media za sasa hivi watangazaji wa burudani kwa walivyo, nikiangalia najiona nikiendelea kuwa mtangazaji bora wa burudani hadi 2050.
Hilo nalo lilikuwa swali, kwa nini?
Kwa sababu ukiangalia watangazaji wengi ambao wapo kwenye media sasa hivi, picha linaanza, wamepunguza nguvu ya ushawishi. Ukinitoa mimi, sidhani kama kuna mtangazaji wa burudani mwingine mwenye ushawishi big time kwa vijana wa sasa. Kwa sababu gani? Unajua zamani ulikuwa ukimtaja Lil Ommy una feel kwamba bwana Tambwe. Ukimtaja Bidazen una feel ay ay ay, Twangala Mchomvu, unaogopa. Salama J, yani unawaza mwenye kitenge sijui, yani unaona kabisa kama bwana sijui Dula Planet, yani wewe mwenyewe unaogopa, hata ukikutana nao unaogopa. Siku hizi jina langu tu ukitajia lazima utetemeke, kwa sababu mimi unajua mimi siingiliki kiboya boya. Lazima ukweli utulize akili kweli kweli, kwa sababu mimi ndo nimeset hiyo standard, naishi kwenye misingi ambayo brothers walikuwa wanaiset. Sasa hivi unakutana na story nyingi za mtangazaji, sijui kakataliwa interview na msanii, msanii kaambiwa na mimi leo sijisikie kufanya interview, leo sitokee kwenye interview. Una feel like huyu mtangazaji anakataliwaje na msanii? Yaani msanii anakukataliaje wewe interview yani? Yaani kwamba anakujibu anavyojisikia yeye. Mara unakuta msanii anapiga story na watu, wale madogo madogo jao wale wanaongea ongea sana sijui. Yaani una feel watangazaji kuwa wako wanachukuliwa poa. So hiyo imenifanya mimi kuna time nilikuwa nikiongea sana kuhusu kushape game. Sometimes huwa napenda kutumia maneno kama hayo, mfano hivyo kusema kwamba nitakuwa mtangazaji bora hadi 2050. Sio labda kweli naweza nikawa mtangazaji bora hadi 2050. Vijana wako na talent big time. Lakini sasa najaribu kuwatengenezea wao ili wa feel kama kwa nini dogo aseme hivi? Kumbe inabidi tuongeze nguvu au tufanye hivi tu shape game. Lakini sasa nikija kwa kusema bwana nataka tutue hivi, tuwe noma, kuna kizazi kilichopita kimekuwa hivi, kilikuwa hatari. Kizazi cha sasa hivi 90% wako inspired na kina Mchomvu, wapo inspired na kina Dozen, wapo inspired na kina Lil Ommy, wapo inspired na kina Jonijo, wako inspired na kina Dula Planet, kina Salama J, kwa sababu wale walitengeneza standard ya presenting, walitengeneza standard ya mwandishi wa habari, mtangazaji wa burudani. 80% sasa hivi vijana wengi wanaokuja kuna namna wanaochukulia utangazaji kama bwana huku kutakuwa kuna hela kweli ya. Sasa anakutana na vijana kibao, mara anatembea yuko huku, wako ovyo ovyo, wako cheap big time. Kwa sasa wanachukulia kama hii ni kazi inaweza kaa nyeusho. Wakati kipindi hiko unamsikia Dozen, wasanii wanalalamika bwana, bwana ile Fiesta pale Dozen ndio inabidi kupigia simu. Anapiga simu na mtangazaji anatetemeka, bwana leo nime sasa hawako na hiyo nguvu ya ushindi. The only ako na kwa sababu nilikuwa nataka wajiongeze.
To build hii kitu tuitengeneze, kwa sababu tunaenda inapotea, ama watu hawachimbi, hawafuatilii, wanakuja kwa sababu wanakuja tu ameona story Instagram, anakuja anaongea tu, hafuatilii, hana source. Yani watangazaji wengi nao wamekuwa wachambuzi, yani vitu vimekuwa shindili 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 shindili.